Life is spiritual. So kuna hawa couples hapa TikTok wanalia sahi, ati sijui bibi alikuwa na mimba, alafu sijui nini imehappen, mtoto sijui ako kwa machine, atatoka kwa machine mpaka sahi tunavyoongea. This is what I will say. Nimeshinda nikiwaambia this is not my first time. Mambo ya kukuwekea hapa mimba kwa social media, because nimefanya uchunguzi nikaona until alikuwa anaumwa bado alikuwa anafanya videos akisuguliwa mgongo. Nyinyi watu mtaerevuka lini? Mtaerevuka siku gani? Endeleeni kupost kitawaramba na bado unaposti mimba social media, una dance.
We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Sechepta kwa Gulf. Welcome to Udaku TV channel. So leo tunataka kuongelelea wanajitanga Escort family, Scott family, naona kitu kama hiyo. So according venye Junior Muhatsi anaongea, for me inaweza kuwa ukweli kidogo, na kuna watu wengine wanga wanaweka mimba yao hadharani, unaona, yani wako na ile upendo ya kufurahia matunda ambayo wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu. Scott family ni watu wenye walikuwa wanatafuta mtoto kwa muda mrefu na walianza kudate kutoka 2016. 2016 wakianza kudate, Mungu amewajalia kuwapea mtoto hii mwaka ya 2025. Hiyo ni miaka ngapi? Na hata hiyo sio shida. Mtoto huzaliwa na shida. Si ati mtoto akizaliwa na shida anakuwa ati tumbo imeanikwa ama ni no. No. Mtoto anazaliwangwa na shida. Na according venye Scott aliongea, mtoto wake alikuwa na shida. Whereby Scott alikuwa anataka shida, alikuwa anataka sorry, alikuwa anataka usaidizi, akuje asaidiwe. Kwa sababu according venye alikuwa anaongea, mtoto wake ni kama alizaliwa kama ali. Ikasemekana, daktari akasema mtoto wako lungs ziko na shida. Lungs ni hiyo ya hii inapitanga hiyo uterus, wanasemanga aje, hiyo kitovu ya mtoto inashikananga na mama. So mtoto akatoka nje ni kama hakukuwa anaweza kulia. So daktari wakamdunga mtoto shindani, wanadunganga hapo mtoto shindani, kwa hiyo nini, ndio sasa iende ifanye nini, ioshe hiyo uchafu, ndio mtoto afanye nini, aweze kufanya nini, aweze kulia. Si ati mtoto ukizaa mtoto ako na shida, ati huyo mtoto anakuanga umeanika tumbo ama umefanya Kama mtoto umezaa akiwa na shida, ako na shida. Na Scott akikuja akitaka usaidizi wetu, alikuja politely. Hata mimi nilishtuka sana mara ya kwanza kuona Scott akiomba usaidizi. Ni mtu ambaye uwanga anajituma, ni mtu ambaye uwanga anafanya mambo yake. Unaona, anafanyanga mambo yake na sijawahi muona kwa scandals za kumsaidizi, ya kusaidia, ama ya usaidizi. Hii ndio amekuja mara kwanza kuomba usaidizi. Na instead ya sisi tuweze kumsaidia, the comment section were there bullying, ati kuanika tumbo, kufanya nini. No. Kuna watu wenye wameanika tumbo zao na watoto wako sawa. Kuna watu wenye wameanika tumbo zao na watoto hawayuko. Kuna watu wameanika tumbo zao, watoto wakafika wakakufa. Mtoto kule kwa tumbo Mungu ndiye anakuanga amemuumba. Na ujuangi we mzazi ukizaa mtoto, haujuangi huyu mtoto wangu ambaye nimembeba hako na shida gani. Wewe mwenyewe mzazi hujui, lakini Mungu aliyemuumba akamweka kule ndani, ndio Mungu anajua shida ya huyu mtoto. So sometimes tusijudge Scott, tusimjudge juu amekuja usaidizi. Instead ya tumsaidie, tunaanza kumjudge ati vile bibi yake alikuwa anaanika tumbo hadharani watu wakiona. Hapana, hiyo ilikuwa content, na watu wengi wamefanya content wakiwa wakijifungua. Watu wengi wamefanya content wakiwa na mimi nimeona mpaka nani mtoto akitoka hivi, huyu kambi wa Jesus, mtoto akitoka tukiona Roskoko hivi nje, mtoto akitolewa tukiona, na ndio watoto wao ni wakubwa. Kama Mungu amepanga tu mtoto wako utazaa akiwa na shida, unazaa akiwa na shida. Watoto wanatokanga nje na shida.
So Scott alienda kwa Swing Mauno akataka usaidizi, na let me tell you, tulimsaidia mahali tuliwezewa. Zile pesa zenye alikuwa anatakana alifanya nini? Alisaidika. What we can talk right now or what we need right now ni tuombe Mungu Scott aweze kuona mtoto wake, aone matunda yake ya kwanza, sio kumjudge na kusema niliwakataza msianike, ati life is so spiritual, msianike mtoto matumbo nje. Hapana. Watu wamepeana matumbo zao huku nje, watu wanatembea all over, mtu ako na tumbo nje inamulika hivi. Watu wanazaa watoto wanakuwa wakubwa, unaona tumbo ndio hiyo, tunaona matumbo zao. Si ati Scott ukizaa mtoto akiwa na shida ati ni kwa sababu umeanika tumbo. Hapana. Sawa sawa. Mi what I can say ni kupraise Scott kwa sababu hata mimi nishawahi zaa mtoto mwenye ako na shida. Mtoto alifika chini halii, mtoto alipambana mpaka akalia, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri sikuweza kumlea huyo mtoto mpaka wa saa hii, na si ati nilianika tumbo yangu nje. Hapana. Mimi hata siku hata najipost nikiwa na mimba, mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba, lakini nilizaa mtoto akiwa na shida. Mtoto unazanga hata akiwa na shida, ni Mungu anayemuumba, anayemuumba. So according to you Muhasi, mimi ndakubaliana na wewe na sio sana juu according to your advice a little bit ina make sense, lakini sio tukianika tumbo nje ati umeanika tumbo nje ati watu wameona mtoto. Kama unaanika tumbo nje, mtoto kama atakuwa atakuwa, kama mtoto atakufa atakufa, kama mtoto atafanya nini atafanya. Ukizaa mtoto ujuangi mtoto mwenye umebeba hako na shida gani. Watoto hutoka nje na shida. Hata kuna ule mwenye ambaye hajaanika tumbo, ameweka tumbo yake ndani ya nyumba, hiyo tumbo imekaa karibu 9 months akazaa, lakini amezaa mtoto ako na shida. Sasa hebu tumsikie Scott mwenyewe akiongea.
Amekuwa akifare on vizuri kidogo, amekuwa responsive kidogo.
Hello. Ilikuwa umehang. Nini yangu ilikuwa imehang. Ehe, ati kukaenda aje?
So ndo nakwambia after there was a drug that alihitaji that is 40,000 hiyo ya kudungwa kwa lungs immediately ioshe lungs zake zisi collapse. So alidungwa hiyo dawa. So vile alidungwa hiyo dawa at least anaendelea poa, but sasa kukakuwa na bill.
Mhm.
Unajua mimi sikuwa nimejipanga na that kind of bill, so that's why ndo nimeingia tu live watu wa,
Yeah, hakuna mtu ujuaga kitu inaweza tokea. Yeah.
yeah, because scans na everything they were okay. Hata before mama aingie kwa labor tulifanya scan, kila kitu ilikuwa sawa. So hii imekuwa last minute thing na hivyo ndo kumekuwa.
Mhm.
So mtoi bado ako ICU saa hii, but kuna progress.
Sasa fanya aje? Aya, sema namba yako ya M-Pesa basi, alafu watu wakuwekee kitu yenye watapata, si ndio?
Sawa.
Tafadhali.
Namba ni 07
Aya, sema namba yako niiweke hapa.
07 18 733 997, 0718 733 997.
Acha niandike. Oh, aine hizi nini? Ah, hii yeah, wacha nijaribu kupin hizi comment zao. Itakuwa rahisi. Juu nini sticker inakataa juu ya venye tuna co-host.
Yeah. So imekuwa hivyo, mimi nimekuwa tu OC since Monday, tumekuwa OC tukipambana, but siwezi sema pia ni vile juu at least kuna hiyo progress. So watu wanauliza mambo ya kwenda another public hospital or something, mjue it wasn't something that ilikuwa like an emergency. Let me just say ni kama ilikuwa emergency because hatukuwa tunajua.
Guys, niandikieni hiyo namba.
Yeah. Namba ni 0718 733 997.
Niandikieni hiyo namba guys.
Then jina ni Arnold, jina ni Arnold, jina ni Arnold.
Sawa, watakuwekea kitu watapata. Acha nione kama nimebaki na
Watoto wakibeba we don't know. Unajua we are first time parents, so watu wanajua hizo vitu zingine hatukuwa tunajua. We learn on the way. Swings, thanks. Asante kwa kukaa huku. Najua tujai kuhost that.
Haina noma, haina noma.
Thank you, thank you, thank you for the support. Watu wanatuma anything, asanti. Whatever you're sending, 10 bob, 20 bob, 30 bob, asanti. Itasaidia big time. Namba hizi pin juu tuko tuna co-host saa hii, hatuwezi pin namba.
Tukiwa hivi yezi pia.
Namba iko namba ni 0718733997. Hatuwezi pin namba.
Mwekeni tu kitu kidogo. Najua mambo ni mengi, mko na mambo mingi, yani mko na watu wako na mambo mingi, lakini tunajaribu mahali tunaweza.
Alright. Iko
So hakuna ati like yani mambo imekuwa mingi, kila siku kuna mambo yake, so tunajaribu tu mahali tutaweza. Mtoi atakuwa poa, lakini sijali.
iko.
Mtoi naye atakuwa poa, I know that. Hamna sha. Mi nikaweza, mi wacha niwaambie. Acha ninyamaze tu, mi sitakai kuongea vitu zingine. Haya, repeat namba yake 0718 733 997. Yani hata ishaingia kwa kichwa. 0718 733 997. Shosho yangu mambo yake ni ngumu haki. Wacheni tu nyinyi hamjui. Nasikia hizo mambo za SHA, nasikia nipige mtu hedi. Sinilete hizo maujinga za SHA.
Name ni Arnold. Name ni Arnold Kumbiri. Name ni Arnold Kumbiri.
Nakunya Arnold.
Arnold Kumbiri. Number 797. That's the number. Yeah. Mtoi atakuwa sawa. Even us, we just want the baby to be okay. Yeah, the baby will be okay. Mwendelee, mtoke kwa maombi hivyo hivyo.
Ya, mtu huyo atakuwa fiti.
Weke kwa maombi.
Shosho yangu bado operation ijaanza, itaanza saa hii na aliyekwa alipatiwa dawa fulani kwanza awekaweke, lakini tukipata do operation zinafanyika, lakini hiyo isiwape stress. Wacha kwanza tuokoe hii kwanza yenye ya mimi msijali.
Yeah. Watu wanajipanga, watu wanatuma, watu wanatuma, watu wanatuma, watu wanatuma.
Chai na shosho. Ya, watakuwekea kitu, hiyo ndo iko poa.